Haya, inshallah tuko na somo la hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambalo tulikuwa tumelianza. Kawaida huwa napenda nisomeshe hadithi chache, mmoja au mbili kila siku, ili inshallah ile hifadhi yetu na kumbukumbu zetu ziwe zimeamka. Au vipi? Na nadhani itakuwa vizuri hadithi moja, mbili, tatu kwa ajili ya faida ya hifadhi na kuchunga ule uhifadhi wetu juu ya hicho tulichohifadhi. Haya, leo tuko na maneno ya Ummul Mu'minin, Ummi Abdillahi Aisha, imepokelewa kwa taarifa kutoka kwa Mama Abdallah Aisha radhiallahu anha. Anaitwa Mama Abdallah kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuita Mama Abdallah. Mtume alikuwa akimuita Bi Aisha Mama Abdallah kwa sababu Bibi Aisha hakuwahi kuwa na mtoto aliozaa na Mtume wala na mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo fasamaha sallallahu alaihi wasallam Umma Abdillah, Mama Abdallah. Kwa hiyo itabaki hivyo. Baadhi ya wanachuoni wanasema aliwahi kuzaa lakini mimba imeharibika. Likazaliwa tesa ambalo Mtume aliliita Abdallah, yani mimba iliyoharibika. Basi wapokezi wa hadithi kila mmoja na yake, lakini cha muhimu alikuwa akiitwa Mama Abdallah na jina lenyewe aliitwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na sisi tunamuita hivyo. Bibi Aisha radhiallahu anha qalat, amesema qala Rasulullah, amesema Mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam, yaghazu jaishul Kaaba, litakuja jeshi litaishambulia Kaaba. Sikiliza kazi hiyo. Huu ni ubashiri uliotangulia wa Bwana Mtume, na kwa kawaida akishasema hivyo ujue mzee, fanya unavyojua, hilo liko njiani linakuja. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Haya, anasema yaghazul jaishu al-Kaaba, kutakuja jeshi litaishambulia Kaaba. Fa idha kanu bibaidaa min al-ardhi, watakapofika sehemu kame tambarare katika ardhi, yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, watadidimizwa ardhini wa mwanzo wale mpaka wa mwisho kwa mara moja, watadidimizwa ardhini. Qalati, akasema mama, kultu ya Rasulullah, nikasema sasa, Bi Aisha asema, nikasema ewe mjumbe wa Mungu, kaifa yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, sasa kwa nini waje wazamishwe wao toka wa mwanzo na wa mwisho? Wafihim waswaquhum, na hali ya kuwa miongoni mwao patakuwa na masoko yao. Wa man laisa minhum, lakini hata watu waliokuwa hawamo katika hao wavamizi pia watakuwa wapo. Unasikia kazi hiyo? Kala, akasema Bwana Mtume, yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim. Nimeshakwambia mama, yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, wataangamizwa wa mwanzo na wa mwisho. Thumma yub'athuna ala niyatihim, kisha watafufuliwa kulingana na nia zao. Siku ya kufufuka watu watafufuliwa kulingana na nia zao. Kwa hiyo watanusurika wa kunusurika ambao hawapo katika hilo janga, sawa. Wataangamia wa kuangamia ambao wamo katika hilo janga kulingana na nia zao. Muttafaqun alayhi, hadithi ni muttafaqun alayhi. Hadha lafdhul Bukhari, mtiririko huo ni wa matamshi ya al-Imamu Bukhari kwa mpangilio wa herufi kwa herufi. Allahu akbar. Haya, wani Aisha, na imepokelewa kutoka Bibi Aisha radhiallahu anha qalat, kasema qala nabii, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la hijrata ba'da al-fathi, hapana hijra tena baada ya ukombozi wa mji wa Maka. Baada ya mji wa Maka kutekwa, ikakombolewa Maka, basi hakuna hijra tena. Kusema mtu anahama kwa ajili ya Mungu, kabeba mifuko yake, huyu anaenda Madina, hakuna tena. Walakin jihadu wa niyatu, kitakachobaki ni jihadi, vita kuipambania haki, wa nia na nia ya watu juu ya hilo basi. Wa idhastamfirtum, sawa, mkiitwa kwenye mapambano kwamba munaitwa mkaipiganie dini, pamepigwa mbiu, sawa, mwende mkaipambanie dini, sawa, famfiru, nendeni mkaipambanie dini, sawa. Muttafaqun alayhi, sawa. Mkapambana. Hadithi ni muttafaqun alayhi.
Wa maanahu la hijrata min Makka, maana yake hakuna kuhama tena kutoka Maka, kwamba mtu anakimbia shari ya Uislamu, kunyanyaswa Waislamu, kuonewa, anakimbia. Sawa. Sawa. Liannaha, kwa sababu hiyo Maka sasa inakuwa ni swara tadira Islami. Sawa. Imekuwa sasa ni nchi ya Uislamu, swarat dara Islam. Hapa kwenye maandishi yangu naona pamefutika futika kidogo, samahani, vitabu vangu vingine vya zamani zamani, kwa hiyo mtihani naupata ni huo. Haya, hapana hijra tena kutoka Maka kwenda kwingine kokote, kwamba mtu anakimbia hatari, kwa sababu swarat hapo Maka pamekuwa sasa dara Islam, ni nyumba ya Uislamu, yani ni mji, nchi ya Kiislamu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza hivyo. Kwa hiyo inshallah tutasimama hapa, au sio jamani? Na nadhani itatosha kama tulivyokubaliana, ili tuende taratibu, na inshallah ule utaratibu uwe na faida kwetu. Sawa. Mungu atupe taufiki inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, kwenye somo letu la hadithi za bwana mkubwa sallallahu alayhi wa ala alihi washabi wasallama, tuko na hadithi moja ndefu kidogo. Kwa hiyo insha Allah tutaisoma hadithi hiyo moja, si sana lakini ndefu, na lengo letu ni watu kushika kitu wakakihifadhi wakakifanyia kazi insha Allah, wa nasaluhu an yasha. Sasa anasema wa ani Abi Ishaqa, na kumepokelewa habari kutoka kwa Abu Ishaqa Saad ibn Abi Waqas, ambaye ni huyu sahaba Saad ibn Abi Waqas. Malik ibn Uhaib ibn Abdi Manafi. Sawa. Malik ibn Uhaib ibn Abdi Manafi. Haya, akasema Ibn Zuhra ibn Kilabi, naye ni Ibn Zuhra ibn Kilabi. Sawa. Ibn Lu'ay al-Qurashi Az-Zuhari, naye ni Ibn Lu'ay Mkureishi wa ukoo wa Bani Az-Zuhri radhiyallahu anhu, Mungu amwie radhi. Ahadil asharatil mashuhudi lahum bil janna, huyu ni mmoja wa watu 10 walioshuhudiwa pepo na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi washabi wasallama. Bwana Mtume aliwazungumza habari ya kwenda peponi watu 10. Allahu akbar! Wale wenzetu wenye bahati ambao Mungu anataka kuwatia peponi akawapitisha njia ambayo itawafikisha peponi moja kwa moja, kwa sababu ni mpango wake asli. Bwana Mtume aliwajua hao jamaa kwamba waliletwa hapo kwake kwa sababu ni watu wa peponi tayari. Kwa hiyo Mungu kawatafutia njia ya kupita kwenda huko. Njia hiyo ikawa si nyingine isipokuwa kuwa watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi washabi wasallama. Kwa hiyo huyu ni mmoja katika watu walioshuhudiliwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni watu wa peponi tayari, yani wao wapo wanasubiri kuondoka duniani waende peponi. Radhiallahu anhum, Mungu awe radhi wote. Kala, amesemaje huyu bwana sasa? Amesemaje? Jaani Rasulullah, alinijia Mtume sallallahu alaihi wasallama. Allahu akbar. Yauduni, amekuja kunitembelea naumwa. Kaja kunitembelea naumwa. Subhanallah. Ama hajjatul wada, ulikuwa ndo mwaka wa hija ya mwisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huo ulikuwa ndo mwaka wa hija ya mwisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Min waji, Kutokana na maradhi ishtadda bi, yalokuwa yamenizidi nguvu, maradhi yalikuwa yamenizidi nguvu. Fakultu, nikasema, anasema bwana, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mungu, inni, hakika mimi hakika mimi kad balagha bi, imenifikia mimi minal waji, katika maumivu, mataraha ya unayoyaona, yalonifika katika maumivu ni haya ambayo hayafichiki sasa, ya Rasulullah, hata we unaona. Wa ana dhumali, na mimi ni mtu nina mali ni mtu nina mali nyingi Wala yarithuni illa ibnatuli, na sina mrithi isipokuwa binti yangu tu basi. Sina mrithi isipokuwa nani? Binti yangu tu basi. Ana mtoto mmoja wa kike, ndo salamu na alaikum. Mungu ndo mpango yake. Huyu bwana akasema, afa atasaddaku bithuluthai mali, je, si niitoe theluthi mbili ya mali yangu sadaka? Unaonaje ya Rasulullah, nikitoa theluthi mbili ya mali yangu sadaka, nikambakishia mtoto theluthi moja tu, binti mmoja inamtosha, sina mrithi isipokuwa yeye tu. Kala Bwana Mtume akasema, la, hapana. Angalia, huyu ni bwana mkubwa katika umma huu na ndio kiongozi wa umma. Anaambiwa na mtu tajiri bilionea kwamba nataka theluthi mbili ya mali yangu niitoe sadaka, nibakishe theluthi, mtoto wenyewe mmoja inamtosha. Bwana Mtume anaambia hapana. Kultu, akasema huyu bwana, basi fashaturu ya Rasulullah, basi natoa nusu, nusu tu ya mali. Fakala, Bwana Mtume akasema la, hapana. Kultu, akasema bwana, nikasema fathuluthu ya Rasulullah, basi natoa theluthi moja. Kala, sawa, akasema athuluthu, theluthi moja, wa thuluthu, na hiyo theluthi moja, sawa, kathirun au kabiru, iwe nyingi au kubwa, sawa. Theluthi moja ni sawa yani, japokuwa bado ni nyingi. Sikiliza kazi hiyo, anamwambia theluthi moja, sawa, Fathuluth, athuluthu, theluthi moja, wa thuluthu kathiru, na hata hiyo theluthi moja ni nyingi au kabiru au ni kubwa sana, sio? Pamoja na hivyo, intadhar warathataka aghnia, we kuacha warithi wako ni matajiri, khairun, bora kwako, min antadharahum alatan, kulikoni kuacha watupu masikini yani. Yatakafafuna nasa, wakawa wanaombaomba watu. Sikiliza masomo hayo, sawa. Bwana Mtume anasema ukiwa tajiri bilionea, basi sawa, hicho utakachowaachia watoto wako waachie cha kutosha. Kama una cha sadaka unataka kutoa, basi toa kiasi cha theluthi moja, sawa. Tena huyo ni mtoto mmoja anaozungumzwa hapo, wangekuwa wengi, ina maana cha kuacha kingetakiwa kuwa kingi zaidi. Lakini huyo ni mtoto mmoja, sawa. Akimaanisha thawabu yake utaipata, lakini kutoa kwingi sana kusha ukawaacha watoto wako baadaye hapo masikini wanaenda wanaombaomba watu cha kujikimu. Bwana Mtume asema hivyo sio vizuri. Hivyo sio vizuri, sawa. Kisha akasema wa innaka, na hakika wewe, sawa, wewe lan tunfika, hutotoa nafakatan kilichotolewa, tabtaghi biha wajha Allah, kwamba unafanya kwa kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu. Hutotoa chochote utoacho ikawa unakifanya kwa sababu ya kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu, ila ujirta, ila utalipwa alaiha, juu ya hicho, sawa.
Hata mpaka kile ambacho matajalu utakiweka fi mraatika, katika mkeo. Sawa. Mpaka kile utakachokiweka katika mkeo ni sadaka ile nayo. Yaani hapo Bwana Mtume anamaanisha mpaka zile shahawa ambazo utaenda ukamwagia mke wako, basi kuna thawabu inapatikana kwa kufanya hivyo. Basi Mungu atakulipa kwa thawabu hiyo. Kala, akasema, fakultu, nikasema, yani huyu msimulizi wa hichi kisa ambaye ni Saadi, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mungu, ukhallafa baada asuhabi. Naona kazi hiyo. Ila anamsikiliza wale mtume anavyosimulia kwamba hata kile unachokiweka kwa mkeo, bimaana kile unachokiweka ili mke wako ajikimu nacho, kujikimu nacho, maana ajitoshe nacho, sio basi bado utalipa. Ikiwa ni riziki, ikiwa ni kumtuliza nafsi, sawa na hii mihemko ya kimaumbile, basi kuna ujira Mwenyezi Mungu atakupa. Sasa bwana akasemaje? Akasema hivi, anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukhallafa baada ya sahabi. Hivi ya Rasulullah, ndugu zangu maswahaba mtaondoka na kuniacha hapa ndipo? Anamwambia Bwana Mtume, nitawachwa na ndugu zangu wa maswahaba hapa, nyinyi mtoke mniache hapa ndipo jamani. Anamuuliza Bwana Mtume. Kala, akamwambia Mtume akasema, innaka lan tukhallafa, sawa, we hutowachwa bwana, hutowachwa peke yako kama Angalia masuala ya ugonjwa ukimzidi mtu na hali ya kuzengewa zengewa na kifo inapomzunguka, hicho ndo unachoelewa, yaani matarajio yake kwa ndugu zake, sawa, ili sapoti yao imsaidie na kumchangamsha na kumpa faraja kwa Mungu ni kubwa kupita kiasi, mpaka wenzake pale walipo walikuwa wanataka wasije wakamwacha. Akaambiwa hutoachwa, sawa. Innaka lan tukhallafa, we hutoachwa bwana. Fataamala amalan, sawa, utakuja fanya jambo huenda, sawa. Unatenda jambo huku, yani anamwambia wewe hutowachwa hali ya kuwa unafanya jambo la kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innaka lan tukhallafa fatamala amalan tabtaghi bihi wajha Allah, hutowachwa hali ya kuwa unafanya jambo ambalo kwalo unatafuta radhi za Mungu, ila izdatta bihi daraja, isipokuwa utazidishwa daraja, warifaa na makamo kwa Mungu, utazidishwa daraja na nini na makamo. Wala alaka, na inawezekana huenda yani antukhallafa, ukawachwa nyuma hata yantafia bika aqwamu, ili wenzako wengine wapate kunufaika, watu wengi tu. Wakati mwingine unawachwa ili watu fulani wanufaike kwa kubaki kwako hapo ulipoachwa na wenzako, sawa. Wayudhara bika akharuna, na kisha wengine wadhurike na kubaki kwako nyuma. Mungu anaweza kukuacha kwa ajili ya manufaa ya watu wengine na madhara ya watu wengine, basi lisikutie hofu hilo, sawa. Allahumma amdhili ashabi, kisha Bwana Mtume akaomba dua, sawa. Ewe Mola, wakubalie maswahaba zangu hijratahum, tangia hijira yao, yani kuhama kwao, wakubalie Nia na makusudi yao waliokusudia mpaka wakaamua kuhama kwa ajili ya hiyo nia na makusudi hayo kwa ajili yako, basi wale waliokusudia wewe fanyeje? Wakubalie. Wala taruddahum, na usiwaache ala aqabihim, wakapotea, usiwaache wakapotea. Sawa, maana wasija wakarudi kinyume nyume baada ya kwamba walishaongoza njia ya sawa, wasirudi kinyume nyume, ndo ala aqabihim, wasirudi kinyume nyume. Lakini albais lakini ninamsikitikia Bwana Mtume anasema Saad ibn Khawla, sawa, Saadi ibn Khawla namsikitikia, sawa, maana kwamba ninamuombolezea, ninamlilia. Anamlilia kwa ajili gani? Bwana Mtume anasema yarithi lahu Rasulullah, anaombolezewa, yani analiliwa na mjumbe wa Mungu, an mata bi Makka, kule kufa Makka, sawa. Anaitaka hijra kwa viwango vya juu sana, lakini Mungu kajalia cha kumpata kimpatie wapi? Makka. Saad ibn Khawla, lakini huyo sawa, huyo anaozungumza hii habari ni Saad ibn Abi Waqqas. Sawa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kamuelekeza Saad ibn Abi Waqqas aliyomuelekeza, lakini hapo hapo yakamkumbusha na Saad ibn Khawla. Sawa, masikini. Alikuwa anataka hijra naye ajaliwe, lakini amekufa Maka. Ndo Bwana Mtume asema huyu Saad ibn Khawla mjumbe wako anamlilia, sawa, lakini amemkutia wapi? Mauti yake Maka, hakufaulu hijra. Sawa. Alhamdulillah. Sasa nadhani kiasi hichi kinatosha, maana tunakwenda taratibu na faida yake Mungu aijalie kuwa njema tukufu na kubwa na yenye faida sana kwetu. Hadithi jamani, muttafaqun alaihi. Kwa hiyo ni katika hadithi zisizojadilika. Ukishasikia hadithi muttafaqun alaihi, uwezo wa mbona shekhe fulani kasema hadithi hii ina ila. Maana mashehe siku hizi nao wana vituko. Hawa mashehe siku hizi anaweza kuzua jambo hapo mpaka ukaona huyu naye ni mwanachuoni wa zama hizi, anataka kutuonyesha wa zama hizo walikuwa hawajui, endo kaja na elimu. Mungu apishe mbali ya Arabi kukutana na watu hao au hata kusubiana nao katika maneno yao au vitendo vyao. Basi inshallah tutasimama hapa leo. Darsa ya siku ni balagha, lakini inshallah tutafute wasaa kidogo, maana ninatoka kidogo katika harakati za mashakili laish. Inshallah nitakuja kupata wasaa mchana, na Mungu atupe wasaa huo tufanye kazi ya somo la balagha, na inshallah Mungu kwa rehema yake tutalifanya.